Kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Yohana au Mathayo?
Yohana.
Yohana ndo ametoa.
Ndio. Yohana 1:18.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Ndio. Ndio. Aiwa. Tulia. Hapo Mungu ametuthibitishia kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu. Ikiwa hakuna mtu aliyemuona Mungu, alafu akasema kuna Mungu mwana. Nataka niwafafanulie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, neno mwana katika Biblia linamaanisha nini? Ukishasikia neno mwana kwenye Biblia maana yake nini? Kwa sababu ili neno mwana lina ihtimali mbili. Lina ihtimali mwana kwa maana mzaliwa, na kuna ihtimali mwana hata teja pia nalijua vipi mwana maana yake nini. Nataka uelewe hapo. Na maneno haya nitakuthibitishia ndani ya Biblia. Mteja akiambia niambie mwanangu, ni kwa maana mpenzi wake anayempenda, yani tuseme rafiki yake, kwa kuwa anampenda ndio anamaanisha mwanangu. Na Biblia ndivyo inavyomaanisha kwa maandiko. Lakini neno mzaliwa Biblia ilimuita mtoto. Luka 2:22 inasemaje?
Luka 2:22 inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Ndio. Ndio. Endelea. Kabisa. Endelea.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Taurati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto
Endelea. Ndio. Iliandikwaje? Sikiza, Biblia inasema iliandikwa kwenye sheria ya Mungu, kila mtoto, sio kila mwana. Nataka msikize vizuri. Kila mtoto, endelea, kila mtoto ambaye, kila mtoto mwanamume
mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye
aliyekifungua mimba ya mamaye
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Kwa hivyo neno mtoto limaanisha mzaliwa, ndivyo ilivyomaanisha Biblia. Lakini ukija ukisikia mwana linamaanisha nini katika Biblia? Kwa sababu tukisema mwana kwa mwana mzaliwa, ina maana Mungu ana watoto wengi kuliko, ina maana Mungu ana wana wengi, sio Yesu peke yake. Lakini ili ujue kwamba maana ya mwana linamaanisha nini, mpe maiki mwanzo nimuulize swali kwenye kukurudisha maana. Ili neno mwana katika Biblia unalielewa maana yake?
Hili neno mwana ninalielewa kupitia maandiko uliyoyasoma wewe,
Unalielewa vipi?
ninalielewa vile kupitia maandiko.
Okay, sawa, labda nikutofautishie. Unalielewa kwamba ni mzaliwa ama ngoja, unalielewa kwamba ni mzaliwa ama unalielewa kwamba ni mpenzi wake? Kwa sababu maana nilizozitoa ni hizo mbili.
Mimi sitaki kuenda nje ya maandiko.
Mimi nimekuuliza swali tu ili unielimishe mimi.
Wewe unataka kunitoa,
Sikutoa, ngoja. Ama hukusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
si ni maandiko amesema?
Si hapo mbona unasema na kutoa kwenye mada?
Sasa
Ngoja nikuulize swali. Sawa, Kiswahili ukisikia mtu anaitwa mwana spoti, babake huwa ni spoti.
sijui
Ukisikia mtu anaitwa mwana spoti, sawa? Sawa? Au tuseme neno lingine, waambie huyu ni mwanasiasa, babake huwa ni siasa.
kwamaanisha unapinga haya maandiko.
Nataka unijibu swali hapo nikufundishe. Kama hujui sema sijui.
Huyu anataka kunitoa katika maandiko.
Nijibu swali, kama hujui sema sijui nikufundishe.
Maandiko.
Ngoja kidogo. Kuna mwenzangu anataka kusaidia.